Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Mm. Ah, shit. Ay, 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 ay. My God, my God. Mbona kama sina akili hivi? Yaani mimi mtu mzima naweza tu kufanya kitu kama hiki. Ah, man. Eh, ya. Yaani wewe una akili. Si unaona kile ambacho umefanya. Yaani hazikutoshi kabisa. Yaani mtu mzima, mtu mzima mwenye akili, mtu mwenye ndevu kama wewe hapo, unaweza ukafanya tu kosa kama hiyo. Ah, bure sana, zero kabisa, zero. Sasa nifanyeje? Sasa nifanye nini? Nifanye nini hapa? Ah, pole sana rafiki yangu, pole kabisa, pole sana, pole pole. Ya, ya, ya. Mbona kama sina akili hivi? Ah, no, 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 no. Usijilaumu hivyo, usijilaumu, usijione kwamba haufai, usijione kwamba hauna akili. Hapana. Unajua kila binadamu ana madhaifu yake, kila mtu anaweza akakosea, lakini ukiombewa na kushauriwa inaweza ikakusaidia, sababu pia wewe una madhaifu ya kwako. Kwa hiyo usimcheke mwenzako sababu amefanya kosa fulani. Ni wewe kazi yako ni kumwombea, kumshauri na kumsaidia asiweze kufanya tena yale makosa. Kila mtu anakosea. Ya maana sana ni kuwa tu makini, ni kujitahidi kutoka kwenye yale madhaifu, usirudie ukayaona kawaida. Yani usijilaumu sana. Lakini tabia ya kucheka mtu, tabia ya kutangaza mtu, ya kumsema sema kwenye mitandao anapokosea si tabia nzuri, sababu wewe pia una madhaifu yako na wewe pia unakosea. Ukichekwa, ukitangazwa, ukizomelewa haitakusaidia. Kwa hiyo mi siwezi kukucheka tena, siwezi kuona kama hauna akili hivyo, no. Tujifunze hiyo kitu, ni muhimu sana.